Pia mmesikia na mmeangalia kwenye macho ya ndovu ya kwamba watu wanalia, wanalia, na walifanya uchaguzi wakachagua watu wengine hadi sijui ni wajumbe, wameenda wakalala. Angalia vile hapa full to the throne. Ukiangalia magorofa ni mingi, ukiangalia magorofa na wale watu wanaishi na the situation of the scenario vile watu wanakaa haiambatani na manyumba yenye imejengwa. Kwa hivyo it is bad leadership which is thriving, ndio unapata hakuna mahali ya kuweka garbage, trash haina mahali ya kuweka ya maana. Kama hii ni watu community ndio wameweka. At the end of it unapata the collection point hakuna vile inafanywa, and you can unaweza angalia ya kwamba kuna viongozi. Mimi nahitaji kupigania hiyo kiti na nataka yule ambaye amekaa kwa hiyo kiti ajue kiti tunaenda nayo 2027. Hiyo achukue apeleke kwa bank, hiyo achukue apeleke kwa bank, kwa sababu tuko kwenye ngome hii. Ndio ngome kali sana na malumbano kali ya kisiasa, kwa sababu mi ni mtu wa hapa na naelewa hii manyumba yote ambayo ziko hapa zimejengwa nikiwa hapa. Hata wenye manyumba wengi nawajua, wale watu wanaishi wanajua. Kwa hivyo hii bunge ya mwananchi ambayo tuko wao hapa inalia, mjumbe hajulikani, kwake haionekani, basari ni usiku, CDF haujui inapeanwa aje. So we are going to remove him with immediate effect 2027. Hakuna kitu tunafanya na yeye, sababu hakuna kitu yenye tunaona matunda yenye inatoka juu inakuja chini. Badala matunda itoke juu ikuje chini, inatoka chini ikienda juu. Tuliona kwa magazeti juzi yenye mimi sitaki kusema, imeandikwa, sisi hatujasema, ni watu ya magazeti na Auditor General ameandika ya kwamba kuna kitita fulani imefanywa hiyo kitu. Kwa hivyo hiyo ni jukumu lake la kuja kuambia watu wa Embakasi South hiyo pesa ilienda wapi, na hakuna kitu yenye imefanya na hakuna maendeleo imefanyika. Ya pili ama ya tatu yenye naweza sema hapa ni ya kwamba mimi kama yule mtu ambaye ako kwa kinyang'anyiro ya hii kiti, wenzangu, nyinyi munichague muone kazi, sababu kuna watu wanachaguliwa na wafanyi kazi, na sisi tunachagua watu wafanye kazi. We don't have roads hapa, hatuna public amenities, watoto wanacheza kwa milango, hakuna hospitali ya maana. Level 4 ilijengwa hospitali huko Mukuru kwa Njenga, hakuna barabara inaenda. Mjumbe hajakuja kutuambia ni kwa nini barabara iko hapa, imejaa to the throat. Ile population iko hapa juu, tunataka hospitali yenye iko properly equipped. Hatuna police station ya maana. Police station iko pale Kware, population iko hapa ni watu ya zaidi ya 500,000. Police station iko kwa quarter acre. Sasa hawana zimamoto, hawana armory, they have nothing. Na unasikia mjumbe anasema amejenga sijui police station huko Mukuru kwa Njenga. Ukienda huko hakuna hata gate, anamejenga nini?
Hakuna hata choo.
Hakuna hata choo. Mapolisi wanatumia flying toilet na mjumbe anasema ati amefanya hiyo kazi. We are going to remove him in power with immediate effect 2027, and we are not going to joke with him on the ballot. We are going to remove him sababu hakuna kazi anatufanyia na hakuna kitu ametusaidia yeye na wale watu wote. Mimi naomba munipatie kura, na mimi vile Roja aliwaambia hapa, mimi ni mtu ya hapa, investment yangu yote ni hapa, maisha yangu yote ni hapa. Mama Stevo, hii ndio plot ya kina Stevo in 1990. Hii plot unaona iko wazi hapa na kina Mwiroshi. Hii ilikuwa ni plot ya kina Hiroshi hapa, na Stevo ni vile hamujampata hapa. Tulikuwa hapa mwaka 90 mama akijenga plot yake ya mabati hapa, unaona. Kwa hivyo mimi hakuna kitu mtu anaweza niambia ati anaweza fanya kushinda ile kitu tunaweza fanya na Roja hapa. Sisi wote na kina Manoma na wamama mboga, we are going to remove him because hakuna kitu anatusaidia. CDF na maneno ya masomo ya watoto lazima iangaliwe, na masomo ya watoto inaangaliwa sio kwa njia ya wizi ati unaiba 290 million na watoto bado wako ndani. Angalia hao watoto hawa sasa. Wewe unafikiria hao watoto watasoma namna gani kama tayari wanaiba milioni 291 million? 291 million, that is a huge fund na ni pesa mingi. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa hapa, mimi naomba munipigie na mimi natembea.
Nikiambia watu, nikihimiza watu, mwamko mpya na mipango mpya, wapige kura kwangu wapate asali. Fuata nyuki upate asali, hapana fuata inzi upate ile kitu. Ama namna gani?
Hapo sawa.
Ama namna gani?
Hapo sawa.
Inzi ilikuja tukafuata inzi, tukapata ile kitu ndani ya pale kitu, tukawacha asali. Mimi ni asali hapa, unanyonya unapata sukari ndani na unapata matibabu ndani kule ndani. Kwa hivyo mchague mimi 2027, mtaona jina yangu pale. Mimi naitwa Victor Ochieng Ogweno, kwa jina lingine naitwa Ochieng Kidi Wuod Nyagoro, mtaiona pale. Na ukiona pale piga tick. Alafu sasa utaona vile kazi inafanywa.
Vile asali inakuja.
Asali ya nyuki utaona pale.
Hiyo.
Ama namna gani?
Yo.
Kwa hivyo mimi nawaemeza watu ya hapa wanifanyie hiyo kitu 2027. Lakini mjumbe akikuja muulize na CDF yetu mzae, ni aje hiyo 291 unatufanyia namna gani? Sababu magazeti ndio imeandika, sisi hatujasema. Gazeti hawangesema hatungejua pesa imefanya nini. Ndio nawanda CDF, ndio nawanda hii kitu inaitwa bursary inapeanwa usiku. Ujue yule mtu anatongoza msichana usiku sio mtongozaji. Mtongozaji anatongozana mchana. Ukiangalia msichana macho kwa macho. Na hii yake ya usiku hii tumekemea. Thank you very much.